Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana stori mbalimbali ambazo zina trendi kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Harmonize amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanazungumzwa sana tangu alipoibua sakata lake la kuto kulipwa pesa zake ndani ya miaka 7 na kampuni ya usambazaji wa music ambayo inafahamika kama Mziki, na kuwatuhumu kwamba wanashirikiana na Wasafi kupiga pesa zake ambazo amezitolea jasho, lakini hajawahi kupata hata dola moja katika kazi zake zote ambazo ameziachia na ambazo alikuwa ashazifanya tangu alipojiunga na kampuni hii ya kusimamia mziki. Lakini leo hii ni taarifa nyingine ambayo huenda ikawa sio nzuri kwa mashabiki tena wa Harmonize baada ya kukutana na hiki ambacho kimemkuta siku hii ya leo. Taarifa kubwa, nadhani tunamkumbuka Sarah ambaye alikuwa ni mke wa Harmonize Mzungu na walifunga ndoa. Sasa baada tu ya kuachana, Sarah alifungua kesi mahakamani ya kudai share ya mali ambazo walikuwa wanazimiliki na Harmonize. Sasa leo hukumu imetolewa. Huenda hii isiwe habari njema kwa mashabiki wa Konde Boy. Harmonize, nikimzungumzia Konde Boy, anaripotiwa kushindwa kwenye kesi ya madai ya talaka na aliyekuwa mke wake Sarah ambaye ni raia wa Italia. Baada ya wawili hao kuachana Desemba mwaka 2020, Sarah alifungua kesi hiyo katika mahakama ya wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam, na jana tarehe 28 ya mwezi wa pili Sarah ameshinda kesi hiyo. Baadaye kupitia Insta story yake akashare ujumbe wa kumshukuru Mungu kwa hilo, akawa ameandika tu "Thanks God", then akaweka kiemoji cha kushukuru. Hivyo Sarah anatarajiwa kupewa talaka yake na mahakama hivi karibuni, pamoja na kuwepo kwa mgawanyo wa mali walizochuma pamoja kipindi yupo kwenye ndoa yake. Ufunguo wa mafanikio yako ni wewe mwenyewe. Kadri ushindi unavyokuwa mgumu ndivyo furaha inavyokuwa kubwa katika kushinda, ameandika Sarah kwenye ujumbe wake wa siku hii ya leo, baada ya kuandika ujumbe kwa siku ya jana akimshukuru Mwenyezi Mungu na kuandika "Thanks God". Leo ameandika ufunguo wa mafanikio yako ni wewe mwenyewe, kadri ushindi unavyokuwa mgumu ndivyo furaha inavyokuwa kubwa katika kushinda. Sasa ukiachana na story hii ni kwamba Juma Lokole pia ameweza kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram akielezea hiki ambacho kimemkuta siku hii ya leo Harmonize, lakini pia Sarah akisherehekea kushinda kesi. Kwa hiyo kinachohitajika ni kupewa talaka yake, lakini pia mali za Harmonize pamoja na Sarah inatakiwa waweze kugawana. Sasa ambacho alikiandika Juma Lokole, ameandika hongera sana Sarah. Breaking news, Sarah ameshinda kesi aliyofungua dhidi ya aliyekuwa mume wake. Unaambiwa Sarah alikuwa anafuatilia hii kesi kwa mapana. Kaka yenu si alimkana Sarah kuwa hakuwahi kumwoa, kumbe kasahau yeye ndiye aliyemchukulia kibali cha kuishi nchini kama mume wake. Akaulizwa, sasa unakana hujamuoa huyu Sarah, kwa hiyo hii kesi tuipeleke uhamiaji wa kufungulia wao kwa ulichokifanya. Kaka yenu akakubali hapo hapo, sawa nilimuoa. Sarah anapewa talaka yake na mahakama soon, na mali zake anapewa takriban 70%, nyumba ya Madale aliyoweka jasho lake na baadhi ya vitu walivyochuma kwa pamoja. Leo yatachapishwa magazeti Insta story kama mwehu kaka yenu. Baada ya kuposti hii Juma Lokole kwamba leo Harmonize atachapisha kama mwehu machapisho kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, kama jinsi ambavyo amekuwa akifanya mara kwa mara. Sarah amekuja hapo kwenye posti ya Juma Lokole na kukomenti ki-emoji cha kushukuru, alafu akawa amemalizia kuweka ki-emoji cha kutabasamu. So hii ni story kubwa. Sarah ameshinda kesi ya mgawanyo wa mali dhidi ya aliyewahi kuwa mume wake Harmonize. Sarah ameshinda kesi hiyo siku ya jana, na kupitia Insta story yake kama jinsi nilivyokuambia, ameshare ujumbe wa kusema asante Mungu. So Sarah atapewa talaka yake pamoja na mali ambazo walizichuma wakiwa pamoja kipindi yupo pamoja na Harmonize. So hii ni taarifa nyingine ambayo huenda isiwe nzuri kwa mashabiki wa Harmonize ambao Tayari wamekuwa wakifuatilia hili la Harmonize kudai pesa zake ambazo anadai kampuni ya usambazaji wa muziki pamoja na Wasafi wamekuwa wakipiga pesa zake. Leo linaibuka lengine. Una nafasi ya kutochea maoni yako, lakini ni kusiku kwa story mbalimbali. Make sure kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa zetu.